Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bado tunaendelea kupiga story na baadhi ya watu maarufu ambao wamehudhuria kwenye shughuli hii. Nipo na mama yangu hapa. Ni mtu maarufu na ni mtu mkubwa sana kwenye masuala mazima ya kimichezo, lakini pia ni mama wa msanii ambaye ana kipaji kikubwa, tunamzungumzia Hanstone. Mama, shikamoo.
Maraba.
Mzima?
Mzima.
Sawa. Bila shaka umuone moja kati ya mtu ambaye umehudhuria hapa. Kwanza una kipi ambacho unaweza kumwambia Steve?
Mi Steve nampongeza. Aendelee kwanza, ana upendo kwenye familia yake na pia ana upendo sana na wasanii wenzake na ana upendo kwenye jamii na ni mzalendo. Kwa hiyo huwa nampongeza na huwa namsupport kwenye shughuli yake yote, labda kama sipo, lakini namsupport kwa sababu na yeye anapenda watu na anapenda ukiwa na matatizo lazima anakuja na kufariji. Kwa lazima tumsupport kwa kila jambo.
Kumbe kwenye shughuli ya habari za Simba na Yanga tunaweka pembeni kwanza.
Au tunaweka pembeni kwa sababu yeye ni Yanga, mimi ni Simba. Mambo ya mpira tunaweka pembeni kwa sababu wote tunakuwa tunafanya shughuli za kijamii kama Watanzania, kama wazalendo.
Ndio. Mama, tuweke sawa hili. Hanstone ameonekana design fulani kama kutoka WCB. Kwanza lina ukweli?
Siwezi kuliongelea sana kwa sababu naliona kwenye mtandao. Kikaa naye nitaongea naye, na upande wa pili Nasibu mimi ni mwanangu. Kwa hiyo pale ambapo atahitaji msaada basi sintosita kwenda kumwambia Nasibu aweze kuendelea kumsaidia kwa sababu watoto ndio walivyo.
Baada ya hili kutokea ulimtafuta Hanstone?
Mimi sijamtafuta kwa sababu hakuna mtu ameniambia zaidi ya kusoma kwenye mitandao. Kwa hiyo mara nyingi huwa sisikilizi vitu sana vya kwenye mtandao. Wakati mwingine vina ukweli, wakati mwingine vimeongezwa chumvi. Kwa hiyo sijui chochote.
Kwa upande wa Nasibu ulimtafuta?
Nasibu yuko nje, nimelisikia hili juzi. Kwa hiyo sijui chochote. Na siwezi kumtafuta Nasibu kwa sababu Nasibu ana uwezo, anakaa na wasanii wengi. Kwa hiyo hilo Hanstone kama atakuwa amemkosea Nasibu anatakiwa arudi kule kule WCB akaombe msamaha aendelee kukaa. Lakini kitu ambacho nataka kumwambia Hanstone, maisha hatakiwi haraka. Hasa kwa wasanii. Hata mimi unavyoona Twanga Pepeta ilianza taratibu, ilianza taratibu. Wasanii walikaa pale kwa shida karibuni miaka 5 ndio wakaanza kutoka. Amwangalie Zuchu. Zuchu kakaa miaka 5 ndo katoka. Kwa hiyo wewe unapokaa mahali lazima ili uwe mzuri lazima upate training ya kutosha. Na unaweza kuwa unaimba ukaimba nyumbani au ukaimba chumbani kwako ukaona labda wewe unaimba sana. Lakini kwenye kuimba lazima kuna vitu vingi mpaka msanii unaweza kutoka. Kwa hiyo lazima aende taratibu. Hata mimi hapa waga nakaa na wasanii taratibu. Wengine wanakuja wanafanya kama kazi ya kujitolea. Huwezi tu kuja leo ukasema mimi nataka kuwa Luzambutu au mimi nataka kuwa Charles Baba au lazima uende step kwa step. Mimi kuna wasanii nimewachukua kwa Mkubwa Fella, wamekaa huu ndio mwaka wa 3 ndio wanaanza kuonekana. Unaona? Kwa hiyo Hanstone asifanye haraka. Sanaa inatakiwa ni kubwa sana na mapana marefu sana. Kwa hiyo unatakiwa uende taratibu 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 taratibu. Lakini nitamshauri baba yake, nikikutana naye nitamwambia amshauri. Lakini ushauri wangu mimi kama mzazi, arudi WCB ili akaombe radhi kwa aliyosema ili aweze kuendelea, na kwa sababu ni mtoto tutamsemea ili aweze kuendelea pale.
Akaombe radhi. Sawa, na unazungumza kwamba kitu ambacho kimemshinda Hanstone ni uvumilivu. Hanstone ana miaka mingapi ndani ya WCB?
Sikumbuki, lakini inaweza kuwa miwili au mmoja na nusu.
Kwa maana hiyo bado sana.
Ni michache sana. Wasanii mpaka miaka 5 au miaka 3, kwa sababu unapotaka hasa kuingia kuwa msanii, kwanza ujue kuandika, uandike nyimbo zenye mashiko, at least uwe na nyimbo hata kuanzia 10, 7 ngapi kuendelea mbele. Yaani ukiambiwa oh, una nyimbo ngapi, unatoa hii, unatoa hii, unatoa hii. Yaani ile sio ya kutoka kwa kusikilizwa, ya kujifunza. Lazima ujue kuandika nyimbo, ujue kuziimba nyimbo, ukamate mashairi, utengeneze nyimbo za ujumbe kwenye jamii, utengeneze nyimbo zenye mashiko, watu wazisikilize, waziangalie kama zinafaa za kuachia. Unaona? Kwa hiyo ni bado sana.
Kipi ambacho unaweza kumwambia Diamond Platnumz sasa?
Mimi siku zote Takia kila la heri, aendelee kusaidia wasanii na aendelee kama anavyofanya siku zote, na Mungu ampe maisha marefu na nguvu tele, kwa sababu ana njia, ana muono. Unaona, ameanza shida. Hata Diamond ya kutoka kirahisi ameanza shida. Hata mziki wa bendi alijaribu pia. Unaona, watu wanamuona tu hivi. Alijaribu, alipita sehemu chungu mzima. Kwa hiyo alikuwa mstamilivu na yeye akafika. Kwa hiyo mimi siku zote huwaga namuombea kwamba alionyesha njia na bado ana fight. Hasemi kwamba oh, mimi nina hiki, mimi nina hiki, lakini bado ana fight, anapigania sanaa, anataka akue zaidi na akamate soko la kimataifa zaidi na akamate Watanzania wengine nao waweze kusonga mbele.
Unaamini Hanstone anaweza kuja kuwa mkubwa kama Diamond kama atatulia?
Kama atatulia. Mziki ndio nimekuambia, mziki una mambo mengi. Mziki una mambo mengi. Na mziki lazima uwe na nidhamu. Ukiwa na nidhamu, leo umemsikia Alichoki pale anaimba, unamwona anaimba, utafikiri mtoto. Kwa hiyo mziki pia una nidhamu. Vitu vya upuzi upuzi, ulevi ulevi, sijui nini nini kwenye mziki havikubaliani. Mimi pale na wasanii wanaoimba pale huwezi kuwakuta wana chupa ya bia. Wala huwezi kuwakuta wana chupa ya bia wala wana nini. Unaona? Kwa sababu wanalinda masauti yao. Unatakiwa uepuke kwenye mziki madawa kulevya, uepuke madawa kulevya ndio include na bange yote, uepuke na vinywaji makali na nini. Kwa hiyo mziki pia una masharti yake. Hata sisi tunaongoza mziki unatukuta pale, unaona tunakunywa maji tu. Unaona? Sasa wewe kama wewe ni kiongozi, ukianza kunywa pombe, wale unaoongoza wanafanyaje?
Lazima wanywe pombe na wao.
Wanakuona sasa mama atatuongoza, mama kisha leo. Hata nyumbani kwako wewe unatakiwa mfano ili uweze kuongoza wenzako.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na Simba Queen. Wameonekana wakifanya vizuri sana. Na wanarudi kwenye mechi, ligi inaanza hivi karibuni. Mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri, tunarudi kwenye mchezo. Nafikiri ligi kwa upande wa wanawake itaanza kwenye Desemba. Na timu itaingia kambini kuanzia mwezi wa 11 au mwisho wa mwezi huu. Mwanzoni itarudi kambini kujiandaa na ligi ya kwetu ya nyumbani.
Watu wanazungumza mengi sana hizi timu za wanawake. Unafikiri ni changamoto gani ambazo huwaga zinawakuta?
Changamoto kwa timu za wanawake zipo nyingi, kwa sababu ndio kwanza mpira wa wanawake unaingia nchini, sio nchini peke yake. Yaani unaanza kuingia katika hizi nchi zote za Kiafrika. Kwa hiyo mwanzo kwa vyovyote ni mgumu, na kwa sababu haziingizi mapato bado ni changamoto, zinahitaji kupata ufadhili, zinahitaji kupata support. Hata ukiangalia watu wanaenda kwenye mpira wa wanawake bado wachache, na hata wanawake wenyewe kwenda kusupport ule mpira wa wanawake bado ni wazito, lakini unahitaji kupaza sauti na kupigia kelele kwa sababu vijana wanapata ajira. Mimi huwaga napenda vile vitu kwamba hawa watoto wetu wa kike nao wanapata ajira kupitia mpira wa wanawake. Na pia kujaribu kutaka kuweka angalau usawa, japo sio usawa mkubwa kabisa, lakini at least tufike 50% ya mapato ambayo wanapata wanaume na watoto wa kike waweze kupata.
Mama tu bwana, huyu ni mama yangu anaitwa Asha Baraka, moja kati ya msanii mkongwe sana na ambaye sasa hivi anamiliki bendi ya Twanga Pepeta ile.
Yeah.
Twanga Pepeta iko chini yake yeye na amekuwa akifanya vizuri na kuibua vipaji. Lakini pia umemsikia ushauri wake akiwa kama mzazi kwa Hanstone, anasema mziki unahitaji nidhamu kubwa sana. So mimi ni K Mziwanda, Instagram page yangu natumia K Mziwanda, unaweza kunifollow, lakini pia Mbengo TV, Mpala Update pamoja na Mkemia TV, tuko hapa kuhakikisha tunakupa update mbalimbali. Yeah.
Kumwambia Steve Nyerere siku ya mwanaye.
Alishaliongea hili. Mwanzo. Yeah, mimi sina la ziada bwana, nilikuwa na mama yangu Asha Baraka. Shukrani mama.
Asante sana. Naona wewe unapenda Simba sana. Mbona leo ongelee Simba Jumapili tukutane.
Mimi Haya, sawa sawa.